Nasikia Bwana Yesu aniita kufuata, aliponitangulia, nifuate yeye njia yote, nifuate nyayo zake, nifuate nyayo zake, nifuate nyayo zake, nifuate Yesu njia yote. Wandugu wapendwa, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo ambaye ametufia na kuzichukua dhambi zetu, akatuamuru tumfuate katika njia yote ili tupate kuwa salama. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon, Yesu anakuja hima, leo tumekuja tukiwa na maneno ya kutiana moyo kwa hii safari nzito ambayo tunatembea katikati yake. Neno ambalo tutakwenda kujengana moyo na kuhimizana ili tuweze kufika ngambo salama. Hilo ambalo tutakwenda kulisoma, hilo neno linapatikana katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 40 mstari wa kwanza. Tutakwenda kusoma tufikie kwa mstari wa 3. Bwana tusaidie sana. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza na kuishia kwa mstari wa 3 inasema hivi: Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Amina, amina. Hili ni neno ambalo tumeona vema tuweze kulihubiria eko, tuweze kuligusia eko, tuweze kulizungumzia, ili kwamba wale ambao wamekwisha kuvunjika moyo tuone ya kwamba kupitia neno hili Mungu anaweza kutenda jambo la kuweza kuwainua na kuimarisha tena katika hii njia ngumu ambayo ielekeayo kwenye mlango ulio mwembamba ambao tumeuchagua kuendea. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Hili neno linatuambia ya kwamba wote wamngojao Bwana, aseme Bwana atawaokoa awatowe kwenye shimo la uharibifu. Ndugu unaye nisikiliza wakati huu na muda kama na huu, ninakusihi kwa upendo wa Kristo, mngoje Bwana ili kwamba katika kusubiri kwako, katika kungoja kwako mapenzi ya Mungu, uzidi kumuinulia Mungu macho yako, uzidi kumupazia sauti, usinyamaze kimya hadi wakati atakapojibu. Haleluya. Umngoje Bwana, uende kwa maombi pamoja na kuivuta subira. Mwambie Yesu atupatie subira, maana subira huvuta heri. Oh, haleluya, haleluya. Neno la Mungu limetufundisha kwa siku ya leo ya kwamba tuende katika hali ya kumngoja Bwana kwa hali ya subira, kwa hali ya subira. Aseme Bwana naye, kwa sababu tumemtumainia na kumngoja, aseme Akaniinamia. Bwana akuinamie ili kwamba akuondolee tatizo linalokulilisha usiku na mchana, katika magonjwa ambayo yamekuzamia. Bwana naye aweze kuona sikitiko lako, aweze kukuinamia, kuondoe kwenye tatizo hilo la magonjwa. Bwana akaniinamia akasikia kilio changu. Kwa vyovyote ambavyo vinakulilisha mtu wa Mungu, kwa vyovyote ambavyo vinakuhuzunisha mwana wa Mungu, kwa vyovyote ambavyo nakutanana navyo katika hii safari nzito ya kwenda mbinguni, mwana wa Mungu, kwa vyovyote vile ambavyo vinakutisha mwana wa Mungu, kwa vyovyote vile ambavyo vinakutatiza na kukuweka maumivu, kwa vyovyote vile ambavyo vinakwenda kukuzorotesha, kwa vyovyote vile ambavyo vinakwenda kukutia uchungu, mwana wa Mungu, ati Bwana nakuja kukuinamia na kuinamiwa kwako na Mungu sio kwa bure tu, lakini anakuja kuinama asikilize ni nini ambayo unalilishwa nayo. Haleluya! Ati akaniinamia akasikia kilio changu. Bwana akuinamie katika magonjwa yako. Bwana akuinamie katika tatizo lako. Bwana akuinamie katika ndoa yako ambayo inakusumbua. Bwana akuinamie katika majanga unayoyapitia ya kila hali. Bwana akuinamie katika utumishi wa migogoro na matatizo ambayo unapitia ndani. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ili kwamba asikilize kilio chako, asiiname kwa bure, lakini asimame, ainame kwako mtu wa Mungu naye nisikiliza. Ainame Bwana wa majeshi kwa kuleta msaada na ukombozi wake. Ainame, asikilize kilio chako, asikilize matatizo yako, asikilize kile ambacho umezingishiwa, asikilize uchungu wako, asikilize changamoto unazozipitia mwana wa Mungu. Na Bwana akuinamie asikilize kilio chako, na Bwana akuinamie asikilize kuonewa kwako, na Bwana ainame akusikilize namna unakwenda kulizwa na adui zako. Na Bwana anapokuinamia, ati kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu. Bwana aje akuondoe katika hilo shimo la magonjwa. Haleluya. Bwana ainame akuondoe na kukuokoa katika shimo la majaribu ambayo napitia ndani, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, usihofu siku ya leo. Bwana anakwenda kuinama kwako ili aweze kukuinamia, ili asikie kilio chako, ili kwamba afanye kitu fulani, ili kwamba aweze kukupandisha na kukuondoa kwenye shimo la matatizo ambalo adui zako wamekuchimbia, kwenye shimo kubwa ambalo adui zako wamekuchimbia la magonjwa. Oh, haleluya. Nasikia niko nasema na mtu fulani. Bwana kubariki, Bwana kuguse, Bwana kutembelee, Bwana kuinue, Bwana kuinue mahali ulipo, mtu wa Mungu. Wewe ambaye uko nalia na matatizo, wewe ambaye uko nalizwa na matatizo mbalimbali, shida ambazo zimekwenda kukuegamia, Bwana leo amependezwa kufariji kwa neno hili, akuambie kwamba kumekuja ufungulivu wako, akuhakikishie ya kwamba leo anakuja akuinue na kukutoa kwenye shimo ambalo ni la uharibifu, ambalo adui zako wamekuingiza ndani, ambalo umejikuta bila wewe kuchagua kwamba unataka kwenda katika hilo shimo, lakini wakakuingiza ndani. Bwana leo anakuja kukuokoa na kukuondoa kwenye shimo hilo la uharibifu ambalo waadui walitazamia wakafurahia kwamba wanakumaliza. Leo Bwana anageuza historia ya maisha yako. Leo Bwana anapanguza machozi yako. Leo Bwana anakuja kukuokoa. Ushindi wa Mungu unapenya katika shimo hilo ambalo adui wamekuingiza ndani, na mkono wa Mungu na kwenda kukuokoa na kukutoa kwenye udongo wa utelezi, mahali adui walitaka uteleze uanguke, ili kwamba jina la Bwana lizarauliwe na kutukanwa. Bwana amekuja leo kukutoa na kukuondoa katika shimo hilo la uharibifu, katika tope hilo ambalo umepakaliwa, katika mikosi na balaa ambazo wamekwenda kukutupia. Bwana leo amekuja kukuondoa katika matatizo hayo yote, katika shimo hilo la uharibifu, ili kwamba usiweze kuteleza mguu wako. Haleluya! Bwana hataruhusu uweze kuteleza, mtu wa Mungu, lakini atakusimamisha kwa miguu yako. Oh, haleluya! Atasimamisha miguu yako katika mwambani, katika mwamba. Yeye Yesu ndiye mwamba ulio salama. Kwake Yesu tunasimama na tunakuwa salama. Haleluya, haleluya. Bwana kubariki sana mtu wa Mungu na yenisikia. Bwana kutie nguvu mtu wa Mungu ambaye uko napita kwenye mapito mbalimbali. Bwana kusimamishe miguu yako ili kwamba usiteleze, usianguke. Adui asije akafurahia kushindwa kwako, adui asione kufezeheka kwako, adui asione taabu zako tena, bali aone Bwana amekushika mkono na kukusimamisha kwenye mwamba wake ulio imara. Bwana akusaidie mtu wa Mungu ambaye unayenisikia kwa siku ya leo. Hii sauti ikuinue mahali ulipo. Bwana kusikie, Bwana kusikie kulia kwako, Bwana sikie kilio chako mtu wa Mungu, na kuombea Mungu akusikie namna umeteswa. Vyatosha ulivyozunguka na shida yako hiyo, yatosha ulivyozunguka na matatizo yako hiyo, yatosha ulivyolia na kuomboleza kwa ajili ya shida hiyo ambayo imekukabili. Bwana leo amependezwa aje akuinue kukutoa kwenye shimo la uharibifu, akuondoe katika udongo wa utelezi ambao maadui walikwenda kuweka mbele yako, ili kwamba uweze kuteleza, ili kwamba ukose amani. Leo Bwana nakuja kuondoa utelezi ambao adui wamekwenda kukutegea, mitego yote ambayo adui wamekwenda kukutegea. Leo Bwana amekuja aweze kukuokoa, aweze kukufungua, mradi utukufu umrudilie yeye, ili kwamba sifa ziweze kumrudilia yeye. Akaziimarisha hatua zangu. Bwana atakuja akuimarishia hatua zako. Haleluya. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Bwana leo atie wimbo ulio wa kumsifu, wimbo mpya uweze kuingia kinywani mwako, mtu wa Mungu unayenisikia. Ikiwa kwamba ulikuwa na wimbo wa kuombea hitaji, ikiwa kwamba mahitaji yako ya muda mrefu yalikuwa kama vile wimbo ambao ulionekana wakati Ana alikuwa akiomba, akaanza kuomba, akaanza kutamka maneno kwenye kinywa, akipapasa papasa midomo, na huku mtumishi wa Mungu akawazia kwamba Ana amelewa. Yawezekana na wewe katika shida unazozipitia unaanza kuwa katika hali ambayo Ana alikuwa ndani ya kuanza kupapasa papasa, kuchezesha chezesha midomo kwa sababu ya uchungu na ugumu wa hitaji, kwa sababu ya kunyamanziwa muda mrefu na Mungu, kwa sababu ya kuweza kukaliwa kimya na Mungu kwa muda wa kutosha, kwa sababu uchungu ulikuwa umempita Ana, akaanza kupapasa papasa midomo yake, akaanza kutikisa tikisa midomo. Yawezekana na wewe katika shida zako ambazo uko nazo zinakutatiza, unaanza kupapasa papasa midomo, hausikii tena nguvu za kuomba, lakini uchungu wako ambao uko ndani ya moyo wako, kulia kwako na kuugua kwako, kumguse Mungu kwa siku ya leo, atende jambo kwa maisha yako, akusimamishe kwenye mwamba, akusimamishe kwenye mwamba, akusimamishe kwa miguu yako usije ukateleza. Aziamuru mbingu ziachilie majibu yako, aziamuru hatua za miguu yako ziweze kusimamishwa imara. Oh, haleluya, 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 haleluya. Bwana tie wimbo, aondoe wimbo wa uchungu na manunguniko na mafadhaiko moyoni mwako, aweke Wimbo mpya kinywani mwako wewe unayenisikiliza. Ninakutakia siku ya leo Bwana tie wimbo wa ushindi kinywani mwako kwa siku ya leo, ili kwamba sifa za Mungu wetu zijulikane na wengi waone ishara kubwa ambayo Mungu amekutendea kwa kukuinua. Wengi wasikie ukishangilia na kuimba wimbo wa sifa, wimbo mpya wa sifa kinywani mwako, na waogope, waone matendo makubwa ya Mungu kwa maisha yako, mtu wa Mungu, na watu wao waone na waogope, na waje walisifu na kulitumainia nao jina la Kristo ambalo tumeliamini, jina la Bwana. Oh, Bwana tusaidie sana. Bwana kutie nguvu mtu wa Mungu naye nisikia. Bwana kusaidie mtu wa Mungu. Bwana kusaidie. Bwana kutie nguvu. Bwana kuwekee wimbo, wimbo ambao utakwenda kuimba, uwaogopeshe na maadui. Maadui zako waogope, maadui wako waone mkono wa Mungu juu ya maisha yako ukikuokoa na kukutendea na kukusimamisha mwambani, na waweze kuamini kwamba hakika, oh, huyu ni mwana wa Mungu, hakika yuko na Mungu mzima. Wakati huo ambao walikata roho, giza likatanda ulimwengu mzima, giza likafunika mahala pote, na ndipo walitambua wakasema, oh, kumbe alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndipo walitambua kwamba kumbe huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa sababu waliona muujiza wa Mungu, kwa sababu waliona jambo mpya ambalo hawakutarajia, na ndipo wakasema kumbe huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Hakukuwa na kosa lolote. Yawezekana katika magumu uko napita ndani, watu wanasema, wanafikiri na kutamka ya kwamba umepigwa na Mungu. Yawezekana katika kukaliwa kimya na Mungu, watu wanakusimanga, wanakudharau, watu wanakusema maneno mbalimbali, watu wanasema ulimkosea Mungu, watu wanasema ya kwamba ni fimbo ya Mungu, watu wanajaribu kukuangusha katika maneno. Lakini mwana wa Mungu, nimekuja kukutia moyo siku ya leo. Jipe moyo, Bwana nakuona. Jipe moyo, jaribu lako linakwenda kuisha sasa. Jipe moyo, vifungo walivyokufungia maadui zako vinakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu, na wataogopa watakapoona mkono wa Mungu umekugusa na kukuinua, na watasema kama vile walivyosema, kumbe hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu naye nisikiliza, sikiliza maneno haya ya kuinue, ya kutie nguvu, ya kutie moyo, ya kusaidie katika safari ngumu uko napitia, ya kutie nguvu katika mawimbi unayoyapitia, ya kutie nguvu katika majeraha ambayo uko nayapata. Yo, haleluya, haleluya. Bwana kusaidie, Bwana kutie nguvu, Bwana kubariki na Bwana kulinde, Bwana kuokoe, Bwana kutie wimbo ambao utakuwa ni wasifa, wimbo mpya autie kinywani mwako na uweze kushangilia. Uchungu uondoke, badala ya uchungu, badala ya machozi, Bwana alete wimbo mpya kinywani mwako. Badala ya huzuni, Bwana kuletee wimbo mpya kinywani mwako, kama vile alimpatia Ana mwana wakati asiyotarajia. Yo, Bwana kusaidie na wewe mtu wa Mungu ambaye unalilia mtoto, ambaye unalilia kila kitu chochote ambacho kinakufanya ulie, kinakufanya ukose amani, kinakufanya ukose usingizi, kila kitu ambacho kinakufanya usononeke na kuhuzunika. Mwana wa Mungu, leo ninakutamkia kwa jina la Yesu. Yesu apanguze machozi yako, Yesu aondoe uchungu wako, Yesu aonekane suluhisho, kwa sababu msalabani alisema yote yamekwisha. Alisema yote yamekwisha, na kweli kweli akatuweka huru kupitia kifo chake cha msalabani Golgotha. Bwana kukumbuke, Bwana kusaidie, Bwana kuone, Bwana kuguse, Bwana kukumbuke na wewe. Achukue kitabu cha ukumbusho, aweze kulikumbuka jina lako, aweze kukumbuka kazi ulimtumikia, ili kwamba aweze kukujibu. Alimkumbuka Mordekai na Esther, akukumbuke na wewe. Mordekai alikuwa Amepachikiwa mti wa kumtundika na kutundika taifa lao lote, jamaa lao. Lakini Bwana akamkosesha mfalme Ahasuero, akamkosesha usingizi, akasema na kiletwe kitabu cha ukumbusho. Leo Mungu alete kitabu cha ukumbusho aweze kukiangalia, akumbuke jina lako mpendwa unayenisikia. Mfalme Ahasuero aliposoma kitabu akakosa usingizi. Bwana silale, Bwana sinyamanze. Ikiwa amenyamaza kwa muda mrefu, Bwana asinyamanze. Aje ajibu hitaji lako, aje ajibu swala linalo kusumbua moyoni maishani. Bwana aondoe maumivu unayoyasikia kwa muda huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana aondoe uchungu ambao nakuzamia na kulemelea moyoni kwa jina la Yesu. Bwana kuondolee magonjwa ambayo yamekukalia muda mrefu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana aondoe magonjwa ambayo yamekukalia hata muda mfupi, Bwana ayakomeshe na kuyaondoa ndani yako, ili upate kupewa wimbo mpya katika kinywa chako. Bwana kusaidie, Bwana kutie nguvu, Bwana kusaidie akutie nguvu. Ninamuomba Bwana aweke wimbo mpya kinywani mwako, kama hivi maneno yake yamesema ya kwamba ametia wimbo mpya kinywani mwetu. Bwana saidie sana. Atusaidie na aweze kuzipokea sifa zake, watu waone namna ametugusa na walisifu jina lake Mwokozi, na waogope Mungu wetu tuliyemwamini. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. E Baba, Bwana aweze kunyosha mkono wako juu yako mpendwa unayenisikiliza, ili kwamba watu wauone mkono wake ukikuokoa na kukuponya, ukikuokoa na kukupatia uzazi, ukikuponya na kukujibia mahitaji yako yote, na watu walisifu jina lake. Haleluya, haleluya. Bwana barikiwe sana. Bwana sifiwe, kwa maana anapenda sifa zimrudi yeye peke yake, maana yeye Mungu wetu, vazi lake ni, na utukufu wake ni sifa. Oh, haleluya. Bwana kupatie wimbo mpya kinywani mwako mpendwa unayenisikiliza, akupatie wimbo mpya, haondoe maumivu, halete ushwari, kwa sababu pale msalabani alisema yote yamekwisha, na pazia la hekalu likapasuka, na tukakubaliwa na kuruhusiwa kuingia mahali patakatifu. Nilikuwa sikubaliwi kuingia nafasi hii ambayo wengine waliiogopa, lakini Bwana alipomaliza kazi msalabani, haleluya, akatuweka kuwa huru. Mwana wa Mungu nayeteseka, usiteseke tena. Ninatamkia magonjwa yanayokutesa kwa jina la Yesu yaondoke. Ninatamkia shida zako kwa jina la Yesu ziweze kungolewa na ziweze kuondoka na kuisha. Ninatamka ugumu wote unaokusumbua wote ungolewe kwa jina la Yesu, na Bwana kupatie haja za moyo wako, na Bwana aweze kukutendea sawa sawa na maombi yako. Usiache kumuita Yesu, usiache kumuomba Mungu. Lia mbele za Mungu ili ainame aone kilio chako, ili apate kukuokoa, apate kukupandisha na kukutoa katika shimo ambalo maadui wamekusukumia ndani, ili akuondoe Bwana katika shimo la uharibifu, ili akuondoe katika njia za utelezi. Oh, haleluya! Nawe utaimba na kuzungumuza ukuu wa Mungu. Haleluya! Basi hii ndiyo ilikuwa ni mesaje ambayo tulipewa, tulisikia kwa mioyo yetu, tuweze kusimulia na taifa la Mungu, tuweze kuzungumuza na watakatifu wa Mungu. Basi Bwana awe pamoja nasi, Bwana tubariki na Bwana tuongoze na kutuokoa, ili aweze kutupatia mwisho mzuri, ili aweze kutupatia nyimbo mpya katika vinywa vyetu. Hii ndiyo salamu ambayo tuliona vema tuweze kuchangia na watakatifu ulimwenguni. Shalom, shalom, shalom. Bwana awe nanyi.